Katika maadhimisho ya miaka 22 bila ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yaliyofanyika nyumbani kwake maeneo ya Magomeni Usalama, ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Godwin Gondwe, ambaye amewaasa vijana, walimu na wanafunzi kuwa na desturi ya kutembelea nyumba hiyo mara kwa mara kama ishara ya kumwenzi, lakini pia kudumisha amani, upendo, mshikamano pamoja na uzalendo.
Shule zetu zote za Kinondoni za msingi na sekondari, afisa elimu wetu wa msingi na afisa elimu sekondari kupitia kwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni wakiwa na katibu tawala na mimi nalifuatilia hilo kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wa shule zetu uwekwe mpango kazi wa shule zetu zote wametembelea nyumba hii na kujifunza mambo ya baba wa taifa. Na natoa wito kwa vyuo ambavyo viko Kinondoni, vyuo vikuu vipo, wanasimamia vyuo hakikishe kwamba vijana wao wanatembelea hapa, kwa sababu ukitembelea eneo hili utajifunza uzalendo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na ni jambo kubwa sana ambalo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatuambia kila siku, utajifunza misingi ya uongozi ambayo baba yetu wa taifa aliiweka. Tunaona mama zetu hapa hadi maisha ya kawaida tu ya usafi tu, yani usafi, kujipenda tu, wanatuambia hapa usafi tu. Lakini ule umoja wa uongozi kwamba mkiwa viongozi mshirikiane. Mambo haya hayaji hivi hivi, ni mambo ya kujifunza. Baba wa taifa alikuwa anapenda kusoma, kujifunza. Kwa hiyo tukipita hapa tutajifunza yote kwa vitendo, ili tusije kuwa kama vile kile chakula cha microwave. Unajua kile kinaiva. Sababu kujifunza ni mchakato. Waje hapa na mimi nitalisimamia. Kwa neema hiyo, waandike kabisa barua. Mimi nitamwambia darasa, ataandika, katibu ataandika barua wote wapite hapa ili waweze kujifunza.
Sambamba na hilo, mkuu wa wilaya hiyo amezipongeza taasisi za TANAPA na Smart Generation kwa kuandaa maadhimisho hayo ambayo yamekuwa fursa ya kuwaunganisha vijana pamoja na misingi ya taifa letu. Amesema sababu ya kuandaa maadhimisho hayo ni pamoja na kuwahamasisha vijana kujua maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nimefurahi sana. Kwanza nataka niseme nikiwa hapo nawapongeza TANAPA na Smart Generation. Ili jambo ambalo mmelifanya leo, kamishna msaidizi tangu Hassan Guluma na Neema tunasimamia hapa, lakini na mawazo ya Smart Generation ambayo mmeshirikisha ni jambo kubwa sana kwenye historia ya nchi yetu, kuunganisha vijana na misingi ya nchi yetu. Naomba tuwapigie makofi jamani TANAPA na Smart Generation.
Aidha, mkurugenzi wa Smart Generation Redemptus Caesar amesema sababu ya kuandaa maadhimisho hayo ni pamoja na kuwahamasisha vijana kujua maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Baba wa Taifa katika sehemu ambazo pamoja alianzia maisha kwa jiji la Dar es Salaam ni pamoja na hapa Magomeni. Tunazungumzia miaka ya 50 ambapo kuna nyumba yake hapa. Sasa ukitazama vijana wengi kwanza tupafahamu hapa Magomeni ambapo baba wa taifa alikuwa anaishi. Kwa hiyo tulisema kwanza tufanye kitu ambacho kitaongeza awareness, kitaongeza vijana kuweza kufahamu kwamba hii nyumba, ili waweze kuwa wanatembelea na kujifunza mambo mengi kuhusu maisha ya baba wa taifa. Kwa hilo lilikuwa ni lengo la kwanza la hiki ambacho tumekifanya siku ya leo. Lakini lengo la pili ilikuwa ni kusema kwamba tufanye kitu ambacho kitawasaidia vijana wengi, hasa vijana wa kizazi cha sasa ambao tunaamini Nyerere wanamfahamu tu kwa kumsoma kwenye vitabu, lakini hawaconnect naye kwa maana ya kwamba hawayafahamu maisha yake halisi kama mtu wa kawaida, ukiacha kama binadamu mwingine yoyote, ukiacha nafasi yake kama uongozi na mkubwa ambao alikuwa anaufanya kwenye taifa letu. Kwa hiyo tukasema tutengeneze kitu ambacho kitawapa vijana nafasi ya kuweza kuyaona maisha halisi ya baba wa taifa.
Na mtazamaji, imetimia miaka 22 ya bila kuwepo na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo kila mwaka inafanyika tarehe 14 mwezi wa 10, na mgeni rasmi leo alikuwa Mheshimiwa Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ambapo ameasa wanafunzi na vijana kuja kutembelea nyumba hii ambayo ipo Magomeni Usalama ili kujua historia na uzalendo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nikiripoti kutoka hapa Magomeni, mimi ni Happy Pareso wa KC Land TV.